No.
Nimekwambia nahitaji kujua hiyo mimba ni ya nani.
Mungu mimi hapa tu, mimi hapa, nisamehe Kayu.
Nikusamehe? Sitaki machozi yako ya kinafiki. Sawa? Naomba nijue hiyo mimba ni ya nani.
Mungu mimi hapa.
Nasema hivi, naomba nijue hiyo mimba ni ya nani. Basi.
Mungu hapa mimba. Mimba ya rafiki yako Shabani Kayuni, nisamehe mume wangu.
Mimba ni ya Shabani. Kwa hiyo mke wangu, yaani hujaona wanaume wote katika hii dunia mpaka utembee na Shabani.
Mungu.
Haitoshi, ukaamua kumbebea na mimba. Yaani rafiki yangu mimi.
Mimi hapa sijadhamiria mwenzio. Mwenzio Kayuni, mimi sijajua kama itakuwa hivi.
Sasa naomba unisikize kitu kimoja. Ninachotaka kuanzia sasa hivi, uchukue vitu vyako na utoke nyumbani kwangu. Sihitaji msamaha wako kinafiki. Na nafikiri huyo ndio mwanaume sahihi sana katika maisha yako.
Mama,
Ninapoongea naomba ukae kimya. Sasa nikwambie kitu kimoja tu. Chukua kila kilichokuwa cha kwako, uende kwa huyo Shabani.
Mungu,
Naomba sitaki unishike.
Mungu mimi.
Nimeongea kistaarabu tu, sitaki unishike, sitaki unisogelee. Sawa? Naomba unyanyuke, uchukue kila kilichokuwa chako ndani, utoke.
Kayuni mume wangu, Mungu usinifukuze, ukinifukuza mimi nitaenda wapi? Kayuni nisamehe.
Unahitaji sana kusamehewa na mimi.
Hey, Mungu.
Sasa nisikilize. Inaonekana wewe njia ya kukufukuza peke yake imeshindikana. Sasa naomba tutoke, mimi na wewe, mpaka kwa huyo Shabani. Nyanyuka.
Mungu, subiri kwa
Nyanyuka. Nimekwambia nyanyuka. Ah, simama. Simama.
Kayuni, Mungu.
Utaenda huko.
Kwa hiyo lazima uwe na malengo. Kama hautakuwa na malengo katika maisha, utakuta wewe kila siku
Wewe, hebu twende. Kwa hiyo wewe unanigomea mimi, si ndio? Eh? Nakuuliza, ulikuwa unanigomea?
Mungu.
Wewe. Hivi wewe mbona ni rafiki mnafiki sana wewe? Eh? Hivi Shabani, nikuulize kitu kimoja. Mimi nimekukosea nini wewe kikubwa katika maisha yako? Eh? Mpaka leo hii unaamua kutembea na mke wangu. Na ukaona haitoshi, ukaamua kumpa mpaka mimba mke wangu. Eh? Hivi mimi mangapi nimekusaidia wewe? Eh? Mambo mangapi nimefanya makubwa katika maisha yako? Nimekusaidia vingi sana. Kwa hiyo leo unaamua kunilipa haya, si ndio? Naongea na wewe.
Mume wangu. Hivi kinachoendelea ni kweli ninasikia au naambiwa? Ina maana umetembea na rafiki yangu mpaka umempa ujauzito?
Kelele wewe! Mbuzi wewe. Unaongea nini wewe? Eti unaongea kitu gani? Yaani unajifanya wewe ndio kidume, wewe ndio mwanaume ama namna gani? Unakuja ndani ya nyumba yangu mimi, alafu unaanza kufoka foka, yaani kuonyesha wanaume wako, kuonyesha ukidume wako, si ndio maana yake?
Shabani, mwache mwenzio wangu, nampenda mwenzio.
Tulia. Tulia. Nazungumza na wewe. Wewe ndio kidume sana, unakuja kutamba katika uwanja wangu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Mimi natambua kila kitu ulichokuwa unakifanya before. Sawa. Haya ni matokeo ya yale ambayo wewe uliyafanya before. Hivi unatambua umefanya kitu gani katika maisha yangu wewe? Unajua umefanya kitu gani kikubwa katika maisha yangu mimi wewe?
Kwa hiyo hujui mimi nini nazungumzia, si ndio?
Sielewi.
Yaani utembee na mke wangu, umpe mimba, alafu unasema hujui.
Hivi wewe mbona mnafiki sana wewe?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Kama kuamua haya ambayo wewe umeamua nilipaswa kuyaamua mimi mapema kabisa. Mimi ndo ningemwacha mke wangu. Mimi ndo ningemchukua mke wangu nikamleta pale nyumbani kwako baada ya wewe kutembea na mwanamke wangu. Unadhani sijui? Unadhani mimi ni mjinga eh? Unadhani mimi ni bwege eh? Nilikuwa natambua kila kitu kilichokuwa kinaendelea baina yako wewe na mke wangu. Wewe ulianza kuchiti na mwanamke wangu mimi kitambo, na nilikufuatilia na ni ushahidi ninao. Ningeweza kukufanya chochote wewe. Mimi ningeweza kukodia watu wangekupaka mafuta, na ningeweza kukodi saba na ningekuwasha wewe mpumbavu. Muda tu nilijua kwamba unatembea na mwanamke wangu. Sasa haya ndo matunda uliyoyapanda wewe mwenyewe. Ule mche ule ulioupanda mwanzo, haya ndo matunda yake. Matarajio yangu hayakuwa mpaka kumpa ujauzito, lakini Mungu alivyokuwa fundi amekufundisha wewe kwamba mwanamke wa mtu ni sumu. Ukimtendea mtu ubaya ni hapa hapa utalipwa. Huu ni ubaya ubwela. Mimi ni shabiki wa Simba. Huu ni ubaya ubwela, nimelipa. Sasa unaumia nini? Kama umemleta mwanamke wako nyumbani kwangu, basi na mimi nitakupa kwangu, utaondoka naye. Tunabadilishana hapa.
Wewe nyanyuka tuondoke. Nyanyuka tuondoke.
Kayuni, kumbe wewe ni mnafiki eh? Kumbe wewe ni mzandiki kiasi kama hiki. Binafsi wa nafsi wewe mwanaume. Tunatoka nyumbani mguu mosi mguu pili na kuniambia Shabani ndio mbaya wa kuharibu mahusiano yako. Kwangu mimi mke wako. Kumbe wewe ndiyo sababu ya chanzo mpaka Shabani kufanya malipizi ya moyo wake. Akaona ni heri atembee na mimi mkeo. Kumbe ndio ulianza kutembea na mkewe. Sasa sikiliza nikwambie. Kila siku Waswahili wanakwambia anayeua kwa upanga na yeye huuawa kwa upanga. Mimi na wewe tutakutana nyumbani. Niache tena, usinishike na usinisogelee.
Sikiliza basi kwanza. Eh? Sasa unakwenda kufanya nini?
Hebu niache Kayuni.
Mke wangu, hebu nisikilize basi. Sawa? Hakuna sababu ya mimi na wewe kugombana, eh? Hakuna sababu ya wewe kufanya uondoke. Haya mambo tutakuwa tuko ndani tuyamalize. Kwa nini unanifanyia hivi?
Kayuni, nisikilize nikwambie. Mimi niache niende nyumbani. Kwa sababu ulianza kunikashifu humu ndani kabla hata tujaenda kwa Shabani. Umeanza maneno kibao. Tena mpaka na kudhalilisha huku tulikuwa tunaelekea kwa Shabani. Cha ajabu, tunatoka kule kwa Shabani hata uongei mdomo umeufyata. Yaani jinsi gani haya ilivyokujaa.
Nisikilize. Lakini mke wangu, haya makosa sijafanya mimi peke yangu. Eh? Hata wewe pia una makosa. Na ndio maana nataka tukae tuongee tuyamalize matatizo yetu.
Mimi siwezi Kayuni, mimi sirudi, yani mgundo wa kutoka na hapa ndo natoka. Kwanza ni heri niende nyumbani nikapumzishe akili yangu, nipumzishe mawazo yangu na nijue jinsi gani ya kulea kikiumbe changu. Nikuache wewe na maisha yako. Ili mradi tu nitoke kwenye hilo gumu lilojaa kwenye midomo yenu na kunisema mimi wewe pamoja na wewe dada yako.
Lakini mke wangu unakosea sana.
Hakuna shauri lakini Kayuni. Niache niondoke.
Unakosea mke wangu. Kwa hiyo maana ni kweli unataka kuondoka.
Yeye ndo naondoka, hapa ndo bismillah naondoka.
Mke wangu. Mke wangu. We hawa. Hawa. Emjo.
Ehe. Nini tatizo mzee?
Amna kaka, mimi nipo sawa.
Upo sawa? Sasa mbona unatapika?
Ah, ni kwa vile tu jana, yani tangu jana nilikuwa sijisikii vizuri. Kwa hiyo usijali, mimi nipo sawa.
Sasa mdogo wangu, kama hujisikii vizuri, si ndio tufanye utaratibu wa kwenda hospitali? Jiandae twende hospitali.
Ah, usijali, yani sio lazima kwenda hospitali. Mimi nitakuwa tu sawa.
Unasema toka jana hujisikii vizuri. Eh? Nakwambia twende hospitali, hautaki. Au unachoumwa unakijua?
Yani sio lazima kwenda hospitali, ndio maana.
Sawa. Sasa nasikiliza. Kama hutaki kwenda hospitali, chochote kile kitachokukuta, kiwe kikubwa, kiwe kibaya, sawa, mimi sitohusika kwenye chochote kile. Naomba unyanyuke uondoke. Nyanyuka uende, unasubiri nini sasa?
Kaka, yani mimi hapa nataka nikwambie ukweli kuhusu ugonjwa ninaoumwa.
Ah, niambie kitu gani?
Mimi hapa nina mimba.
Una mimba? Sasa hilo ndio jambo la kunificha mdogo wangu. Eh? Mbona mimba ni kitu kizuri sana. Japokuwa umefanya nje ya utaratibu, kwa sababu inachotakiwa ungesubiri kwanza uolewe. Alafu uende ukazae ndani ya ndoa. Mbona umefanya haraka sana mdogo wangu? Ah? Wenyewe wanasema mimba sio ugonjwa. Haya, hiyo mimba ni ya nani? Kwa sababu ni vizuri tukamjua huyo mwenye mimba ili tujue anakuhudumia vipi.
Rafiki yako.
Rafiki yangu yupi?
Shabani.
Shabani? Shabani huyu huyu? Mbona mnafanya mambo ya aibu sana? Eh? Hivi kwa nini huyu Shabani mimi ananifanyia hivi? Eh? Yaani ameona haitoshi kumpa mimba mke wangu. Eh? Ameamua kutembea mpaka na mdogo wangu. Hivi mbona mnafanya mambo ya aibu? Yaani wewe na wifi yako mnatoka na mwanaume mmoja. Umenisikitisha sana mdogo wangu. Yaani sijamaliza hili, inakuja hili. Hivi mimi sura yangu naiweka wapi? Eh? Mbona mnafanya mambo ya aibu sana? Msikie. Naomba utoke. Naomba utoke.